Finya hiyo intro. Yo, yo, what up, what up? Welcome to the EAST Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, let's see what has been happening. Man, mmekuwa mkicheki that tuna expect El Nino very soon. Na vile jo tuna expect El Nino ni kama gava pia ongee kuihusu. Nashindwa rada ni gani? Watu ambii zile boss zilikuwa Ol Kalou kama ndizo tunaendea ama tunatumia nini? Just in case ikuje ikuwe ni mbaya. We have to be prepared bana. Kama normal rains utusukuma hivyo, what about now kukuwa na El Nino? Si itakuwa ni mbaya. So nashindwa wanaplanaje gavana yongee kuhusu hiyo story. Jo Ruto ongei, ama gavana wote hizo counties kadhaa zitakuwa affected zenye washa predict itakuwa very heavy rains, pia wao ongei. Tunashindwa wanatakiaje jo? Si wakuja jo watuambie ni aje mmejiprepare aje? Emergency response itakuwa aje? Just in case ikuwe mbaya. Tumecheki vile Nepal imeenda. Ilikuwa ni lini jana? Day 26, jana. Tumecheki vile Nepal imeenda. Na hiyo hata juu wase walikuwa nasema ni dam ili walls zili break huko China. Juu Nepal na China wako neighbors. So imekuja kujulikana si dam hata. Hiyo maji yote na manini zilitoka kwa milima. So unajua huko ni Himalayas, ndio Himalayas kuna milima milima, so huko juu kuna maji, so it seems like imekuwa ikimelt. Temperatures zimekuwa zikishuka kidogo. So kitu kama hiyo si dam, ni kitu ilitoka kwa hizo milima, ma rocks na maji zikakam na mud ikakaa mbaya sana. So watu wakapigwa mbaya sana hapo, watu wamepigwa na maji na hizo muds. Kijiji si moja, vijiji kadhaa zimefagiliwa zote. Man, hiyo kitu inapita na bridge kama kuna ya shit hapo. So unaweza imagine the amount of damage imekosiwa na hizo landslides, mudslides na hizo marocks kutoka huko kwa milima. Na hiyo I think sijui wanaitaje, ni kama ice zikimelt na nini, hiyo maji yote imekuwa ikiaccumulate mahali ikamwagika. So if hiyo that kind of damage imefanywa na kuna mvua imefanya that kind of damage. Sasa tuka imagine El Nino ikama alafu inyeshe for long, si itakuwa ni mbaya. Jo gava wanafaa kuwa saizi washatuambia rada ni gani, tukae wapi, tujuniaje, rescue team ni wapi. Juu wanafaa kuwa washaanza kuprepare hapo, kufagia drainage na nini. Kama huku unaona huku vile hakunyeshangi for long. So like hii mwaka yote hakujanyesha hata once, hakujanyesha. Imeshikwa jua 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 jua. But unapatanga kuna wasee wameandikwa job, kazi hiyo ni kufagia drainage. Hii drainage system. Juu imejaa sand ndani, imejaa makaratasi, imejaa uchafu. Sasa instead tungoje kunyeshe ndio tuifagie, wao wanaikeep time to time. Sisi ati daily ama weekly, unaweza pata in 2-3 months wanakuja once. Wanaifagia, unacheki ile stuff ya kupaint ukuta. Wanatumia ufagio, yes, washamaliza kuokota zile vitu kubwa. Hii stuff ya kupaint ukuta wanakuja wanafagia nayo. Yaani hiyo kitu inabaki ni safi. And then wanangoja miezi zingine kadhaa ni ku make sure that just in case of anything in between drainage ziko sawa. But sasa unaona mtaa hakuna mtu yote anashughulika na drainage on normal basis. Tukiwa tumekaa tu hivi, sewage ina overflowed, kuna nini, kuna mahali pa kudump takataka, kuna mahali maji iko zimeblock, sewage zinamwagika tu. So unaweza imagine El Nino ikinyesha kutakuwaje? Sitakuwa ni ngori, kutakuwa mvua kubwa sana, italeta damage mwingi sana. Maji itajaa kwa makeja. On normal basis kukinyesha, on normal basis, hiyo sasa ni kusema nini? Kawaida tu kukinyesha, wase wanaishi ground floor, keja ziko na basement, huja maji. The amount of damage inakosiwanga na rain ya kawaida inakuanga ni too much. Kwanza gari nini, magari ziko kwa basement, zote zimekunywa maji mbaya sana. Sasa tu imagine hii El Nino inakam. What is the mitigation wameka in place that ikinyesha tutafanya nini? Ni places gani tunaweza spot ziko ni high risk, utuambie waseni aje hizi maarea tokeni joju kutakuwa ni mbaya, tuna provide keja place ingine. Si tuna ma affordable house na ziko empty na ni mingi, tuna provide makeja place ingine, kaeni hapo for the meantime, lakini kukuwa sawa mtarudi. Lakini sasa tena shida ni wewe uhame, mtu mwingine ahamie kwako. Sasa hiyo ndio shida, unaweza pata umehama ukasema utabeba vitu zote because si tunaona vile kutaenda, maybe haitakuwa mob hivyo as tuna expect. Any precaution tu tunasema ni aje hizi areas ziko tu affected tu hivi, tutahamisha wase tupeleke hizi makeja. Pata vile umehamishwa, Kuna msee alihamia kwenyu. Juu yeye anaishi kwa street na street pia ni ngori. So si wacha tu niishi kwa hii keja juu wenyewe hayuko. So government inafaa kuime come up na nini in place, wameweka measures in place to make sure that the moment inagonga hiyo El Nino, watu tuna evacuate wanapelekwa wapi. Hiyo ni kitu wanafaa kuwa wanafikiria sana. Juu kama maji tu hii mvua ya kawaida unapatanga tao imeflood, gari hazimove, gari zimepoa kwa barabara, wasee wamepanda hadi juu ya mat, juu maji ishaingia za kuingia kwa mat. Unaona chiki Nairobi is among the counties zenye zitakuwa affected. Na Nairobi tu mvua kidogo tu imeflood yote. Sasa El Nino ikam, itafanya mbaya. Itabaki zile boat za Ol Kalou ndizo tunazitumia sasa. Kama wao kuchukua waende wazichukue huko bana. Juu huko hakuna lake na walipewa hadi boat yenyewe gavana kwa na ujinga. Yenyewe the moment unataka msee akupee kura, you can do anything for him manze, him or her, because imagine zile vitu zote walifanya Ol Kalou alafu wakanyimwa kura. Hizo boats wataziendea na ubaya sana. Sasa hizi this is the time we need zile boats za Sakaja pia, sasa hizi ndizo zinanidika. So gava inafaa kufanya kitu kuangalia Kenya imehappen Nepal, na ni kitu tu hakuna hata mvua, ni natural causes yes, but hata si mvua ati ilinyesha kubwa maji tu ilitoka tuko kwa mamilima imekuja imefagia vijiji man. Ai, ai, ai. Saizi I think wanasema almost 150 plus wasee wamededi, confirmed dead, hundreds missing, tourist wana miss pia. Juu unajua Nepal iko ndiko na the highest mountain, Mount Everest uko huko. Na sasa kuna kuangana tu milima twingine tudogo. So what happens ni unapatanga tourist wanaendanga wanaanza ku train kama ku mountain climbing. Hao si wanafanya hiking, inaitangwa hiking, kupanda milima. Hao si wanaendanga ku hiking, unaanza ku train na milima ndogo ndogo ndio upime oxygen level yako yenye unaweza survive bila ianze hivyo kujitrain to that the higher you go unapata oxygen inapungua. So kwa hii mlima tutaweza kubreathe lakini oxygen ni kidogo, tukitoboa hiyo tuende kwa ingine. So unapata hao si wanashindanga huko tuko mamilima tu. So vile imehappen hivi pia tourist wana miss wase wa US, UK, wapi walikuwa huko, wase wana miss wase wengi sana. So saa hizi itakuwa tricky jo, unaona tu watu wanaokolewa hapo hivyo na machopa, but the mud ni mob. Na vile ilikaa man, unachekia hadi kwa border ya Nepal na China kuna hiyo border, unaona penye ni border, so kuna venye wanatengenezanga za kuingia na za kutoka nini. Wachekio maji imekaa na hiyo mud na kuja tu inapiga kila kitu. So unaweza imagine the damage ya infrastructure itakuwa too much, loss of life itakuwa iko very high. At the end of hii kitu yote wakishamaliza, wase wengi niko sure watakuwa confirmed wamededi. Na ni mbaya, ni mbaya jo. Watu wa Nepal jo izeni jo, lakini izeni jo. Nepal inakuanga by the way beautiful sana. Au unapatanga msee, niko na mabeshte wa Nepal kadhaa. Na yeye inakuanga inakaa fiti. Alafu najua wao ni watu wa temple. Inaitanga waje hiyo religion. So unapatanga jo wamejenga vitu zingine huko. Mamungu mungu wao wamewajenga na magold. Alafu unapata kuna kafiti juu ni mamilima. Unapata msee anakuambia that kwenye yes si developed as much, hata Kenya iko much better na development, but unapata that kutoka capital city hadi msee kwenye anaishi lazima aende na chopper ama na local flight ama aende na kitu kama 2 days basi. So unapata msee akasema hii hapana, siwezi enda home, niende na basi, nita take too long, nitaenda nichukue local flight. So unapata si capital city ni Kathmandu. So unapata ni place fiti sana. It's very sad kenye imewagonga, lakini watarecover tu jo. So sisi na sisi tunafaa kuwa tukiprepare juu just in case of anything. Emergency response, mahosi nini, vitu mob, gari zinafaa already tuko na hizo preparations in place, tujue ni aje hizi the most risky places tukaerada nazo, na anything ki happen quick fast, kama ni kuevacuate tunatoa say tukuenda kama tumeenda. Na wewe ukiona area yako imeambiwa ni high risk, pia unajua ni aje, acha nianze kutoa vitu valuable kwa hii keja. Juu sasa pia damage na kurudisha nyuma sana. Juu keja ikuja ingie maji, electronics zote zikunywa maji, mama yangu, gari ikunywa maji, aya inakurudisha nyuma mbaya. Juu hizo zote gava hiyo ikawa. So let's see how it goes. Inshallah, inshallah. Acha tuone vile ripoti zitakuwa zinasema, but niko sure hapo hivyo by the end of it all hapo Nepal wase watakuwa wamesonga wase wengi sana. Anyway, to other stories.
Sijui kama umecheki nini inakuwa makarao wanabadilishwa uniform tena. I think every 5 years tutakuwa tunabadilishia makarao uniform. Karao ile rate wanachange nayo uniform, hata siku change uniform ya shule yoyote hivyo. Hii karao hapana. Hii job ya karao kuna mtu anakulia mbaya sana. Ile ingine tulikuwa tunaambiwa wanachange uniform kwa nini? Na ilikuwa na scandal, nani alikuwa na supply hiyo uniform mpya? Ni Ruto. So tena saa hizi uniform tena inachangiwa. The first thing, nani amepewa hii contract? Alafu zinatengenezwa wapi? Locally ama tena zinatoka sijui China ama wapi? Juu it makes sense. It makes sense tuna import hii uniform yote. Na ujue hao makarao wote wapewe uniform na mtu apewangi uniform moja. Pata umepewa uniform complete hadi viatu. Hii tunafaa tuna grow local manufacturing. Unaona? But sasa mwenye amepewa kandarasi ni nani? Tuambie ukweli, huyu ndio amepewa contract, huyu ndio anakulia hii this time. Juu si hivyo tu, si hivyo tu. Si hivyo tu, huwa change tu. Si ati wanapenda makarao sana, wanataka tuone wakikaa fiti huko kwa streets. Kitu ya kwanza, hii uniform ya hii yenye waliletango hii blue, sijui ama nijua tuko tumeizoea, mimi sikuwa naona ikaa fiti. Ile ya before ilikuwa poa. Sasa nimeona kama wanataka dark blue. Alafu ikuwe ni kama corduroy. Which hiyo inakuanga iko better. Juu hata makarao huku naonanga wanavaa hizo. Wanavaa material fulani ngumu inakaa kicorduroy. Hiyo shati na trouser na boots. Na boots fulani. Na since ni kama huku, sijui na makarao huku wakichange uniform. Unapatanga yes, different departments wanavaa different uniform, but inakuanga the same. Kwanza hiyo ni ya black, hata si blue. Ya huku ni ya black. Alafu sasa iko na hizo kutalingana we ni nani sasa. But unachiki inakanga poa. Hata ni uniform au need kuosha sana. I think makarao wanafaa kupewa kitu kama hiyo. Wapewe color wa need kuosha sana. I think black ama dark blue. But sasa hii kuchange change uniform ni msee anakafunga hapo. Nani amepewa hii contract? Na hii uniform inatengenezewa wapi? Na tuna spend how much kwa hizi nguo? Na is it that necessary sisi kuwa tukichangia makarao manguo? Hakuna kitu ingine, mashule tumalize, watu walipwe vizuri. Ndio, sidhani it's such a priority that tunafaa kuwa tukiwachangia nguo time to time. Hawa wasee pia wanaishi soft life sana bana. Hey, unakaa kaa tunakuchangia uniform, unakaa kaa, ai, ai, hata ile ingine haijazeeka. Tushawapea ingine. Ai, hapana jo. Sasa alafu the question is, na ile uniform yote iko kwa store tunapeleka wapi? Juu niko sure si ati walikuwa wameshonesha as per the number ya makarao wenye wako. Si lazima ikuwe ni nini, ni tunakaa na ikuwa ready. We kama ikichapa tunakupea tu, ukichukuliwa tunakupea tu uniform. Hiyo ingine inaenda wapi? Juu sasa kuwachangia hapo ni msee anakafunga. Hiyo ni contract mtu anapewa na hiyo ni pesa yetu wanakula tu ovyo ovyo. It's not necessary tuko tuwachangie manguo, hapana. Hata better tuseme tuwachangie nguo, hiyo do yote si tuongeze kila mtu dhao tano tano. Wafurahie pia wao. Alafu tu nini tuambie sasa tunataka kazi. Hakuna kuitisha do huku kwa streets. Tunataka mpige kazi. Do you think wako na more challenges rather than kuchange your uniform? Unaweza pata maybe living condition haziko poa vile. Naona unaweza pata do maybe walipwi vizuri vile. Sijui makarao ulipo how much. So unaweza pata definitely huwezi kosa kitu wenye wangefanya apart from kuwachangia uniform. There is so many challenges kwa hiyo industry na hiyo ndio wangeconsider kwanza. Lakini hii imekuwa ni tunawachangia uniform every 5 years. Every 5 years uniform mpya. Ai, hapana, hapana. Mimi sioni the importance ya kuchange your uniform. Anyway, to other story, what else is happening? Haya, Iran imepigwa economical war. Iran machizi. Hey, Iran imekalia US sana. Hii vita ni kama Trump ameshindwa tu. Seems drones, wako wana expect drones. Hii vita yote inaweza, mi naweza sema tuta credit hizo drones. Hizo drones ni kitu ndogo na ina cause damage kubwa. Unajua hata kama itachoma hii keja yote, the fact that imeland, ama tuseme imeland kwa airport, imeland kwa hosi, mahali tu italand tu kwa public, hiyo airport itafungwa. So wanajuanga tu tunanituka moja tu kaland. Na wakicheza, man, una imagine kama mnaweza tumiwa, kama unasikia historia ya Ukraine na Russia. Kuna time Ukraine imetuma sijui 100 drones Russia at once. Kuna 100 drones kwa air zinakam.
Hii kitu iko na bomb, penye tu ina land ni kulipuka. So unaweza imagine ifike that extent. Waarabu wataki hiyo stuff. Waarabu hawajazoea hiyo maisha. Waarabu wanataka maisha landa. Haya mazoea, mimi naamka nashinda huku nikikimbia kimbia kwa restaurants, nikikunywa tu coffee, nikitulia na mabeshte wangu tupiga story. So saa hizi tena unaanza kuniambia nijifiche fiche, drones zinarushwa. So nikuwa like yo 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 yo, tulisolve hii kitu. Na hii vita ikiisha tu hivyo, Iran ndio watakuwa wanasema. Iran ndio watasema mafuta nani wanauziwa na inasema nini tunafanya. Juu Iran hii vita ikishinda, hii ni ya kudetermine nani anasema hapo huku Middle East. Na it seems Iran wako sawa. Na vile walikuwa wanasemanga before that, hao si wote watawalipa damages. Hiyo time yote mmetufungia, tunataka damages. Cause sasa hizi mse yote ana collaborate na US sana, atakapitia mbaya sana. Atakapitia. Wakijua ti wametumia nini yako, wanatuma tu drones. Na chiki kuna time missiles zimerushwa ni UAE. Halafu juzi tu after kumekuwa na ceasefire, juzi tu zikarushwa. Halafu Iran wakakuja wakasema sisi tulirusha hizo missiles, mwache kutuwekelea. Halafu UAE juu walikuwa wamesema that wame cut off all businesses na Iran after US announce hiyo nini, hiyo economical war. So wakarushiwa tu missiles tu mbili. Papa we behave bana, acha acha ujinga. Hey, kidogo kidogo washaanza kulia. Hey, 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 mmeturushia missiles na tuliongea ceasefire. Ambia tulieni. Tulieni wewe tufanye biz. So na Iran wakishinda, wakiemerge kwa hii vita kama wao ndio winners. Hata kama hatujashinda that tumewaweza kabisa. Wata make sure kila country wako na group wana control. Wacha vile walikuwa nasema ati ni Jordan wako na Hezbollah, Yemen sijui wako na Houthis, sijui Iran sijui wako na Iraq wako na nani. Sasa hiyo wata make sure kila place tuko na kitu, kila place tuko na kitu, influence tuko nayo kila mahali. Nyinyi mkosa kucollaborate na si vizuri, group yenye iko huko yenyewe inaanza kuwasumbua. Juu mimi sijaielewa ni aje Jordan kuna government na kuna military ingine ndani ya country yenye iko armed na missiles kama government. Yaani inakuanga out of control, hata government hawezi control. Hezbollah ni mbaya. Alafu hiyo kitu inakuja na familia hadi kama political party inakuwa na member of parliament, inakuwa yani mwenye alikuwa ameplan hiyo kitu alikuwa ameona mbali sana. Ni kama Mungiki. Mungiki ingekaa ikuwe chama, members wa Mungiki waanze kuwa member of parliament, so wanaweza influence laws zenye zinapitishwa kwa parliament. So hivyo ndivyo Jordan iko. Kuna Hezbollah. Hezbollah ilikuja ikaregister kama chama. Hii chama ikatoa member of parliament. Ikatoa hadi ni kama leader of majority, nini minority, wako na wao. So anything that inadiscussiwa huko wako na influence. Na hao si wanaweza kaa warushe missile country ingine kama nyinyi as a country hamjakuwa involved in a war. Ile kulipuka ililipukanga Jordan last few years ago, inakuwa ti hao si walileta material za kutengeneza bombs, wakasahau ziko kwa port, zimekaa sana, zililipuka tu poof, na damage hiyo mlipuko ilikuwa ni kubwa sana. So na imagine if hao si wanaweza fanya shit kama hizo, wameweza kuficha vitu ngapi huko Jordan? Najua ile influence wako nayo, wanaweza pitisha anything kwa port, kwa airport, wako na a lot of influence, vitu huweza kuingia. So the fact that hawa watu wanaweza rusha tu missile country ingine na ikuwe official Jordan na hiyo country wanaenda vita juu ya Hezbollah, ni mbaya, ni mbaya, ni kufanya country mbaya. Anyway, leo ni ka Thursday, leo ni ka off day. Nimekaa sana bila kuona Fightland. Fightland iko episode 3. Sasa niko sure iko na episode ingine moja. What else nataka kuwatch? Niko na dhani The Drop, a Snowfall show. Ama inaitwa The Drop nini? Ile show ya kuendelea after Snowfall imeisha. I think inaitwa The Drop. It's about music. Tuseme ni kama Empire. Niliona trailer yake. So tuseme ni kama Empire. Mimi si feel hata kidogo. Bado niko like wonder hata kwa Snowfall alikuwa too cheesy. Hakuwa mfiti. So I'm like, I'm not gonna watch that shit. No. Na sidhani Snowfall itairudi juu Franklin hiyo kitu aliplay vizuri sana. Hata hafai kucheza tena. Ni kaa Ghost. Ghost hafai kurudi ati kwa nini, kwa power tena z.
St Patrick alicheza fit aka exit. Hiyo it's the same thing na hiyo nini, inafaa remain tu hivyo. It's quite good. Na by the way, wasee wamekuwa wakicomplain sana hapo. Niliona kuna msee aliniambia, "We buda, unaanza video unaongea about lights 15 minutes." Hizi lights zinaingia kwa mtaro sana. Sometimes hii setup ukiona inakaa hivi, naweza kuwa nimeiset for like 30 ama 1 hour ama 45 minutes. Naweza kuwa nimeiset, naangalia bado haijaingia, naangalia bado haijaingia. Unaweza kama hapa kuongea, nasikia mic haina sauti. Shit, nasikia mic sauti yake inakatika katika. Lazima uangalie shida ni nini. Saa zingine unapata umerekodi hivi, umeanza kuangalia cables hujaweka, unarudi tena, haya huyo unakata. So anyway, hapo nikiongea story ya lights for like 45 minutes, it's just give me, let me have my moment bana. At that time niko excited mbaya sana that nimejaribu hii kitu na imework, so niko too excited, unaona. Small wins, small wins every time. Unajua saa zingine ni unaweza expect a lot of production but unakuwa surprised the production yenye na set na kitu 30 ama 45 minutes vile inatoshana. It's not that big, but lazima unaangalia angalia, una set camera design fulani nini nini, you try different things every time na it's not fiti. So tona ni aje nda yeah. This was a quick one before tulale, nika quick tu alafu tulale, hatuta nini sana. Yeah, so hapa ni East. Like, subscribe and comment. Acha nipumzike kidogo, nimechoka kaa fucking. So tutapiga riba tena inshallah, maybe usiku tutakuwa live, tutaona ni aje. So like, subscribe and comment. Hapa ni East. Peace out.